Kwa hivyo leo watu wengi wamefunguka, wanaona kwamba no, we need to change, na kwa sababu yanayoendelea sasa Zanzibar is killing everything. The basis of economy huisikii, hata soma budget iliyopita husikii juhudi yetu tunakwenda kuexport kitu gani. Production yetu utasikia labda mwani ndio umeongezeka, labda tutafika tani 24,000, lakini nchi ile msingi wake wa uchumi mkubwa na ambao bado mpaka leo ni relevant, mfano karafuu ina fursa kubwa sana. Leo kuna watu wale wanaotengeneza dawa za mswaki, zile dawa za meno za Dabur, wale hawataki karafuu ya sehemu nyingine yote isipokuwa ya Zanzibar. Mimi nimekutana nao na wameniomba hiyo kwamba angalau wawe wanawekewa provision ya tani 100 za karafuu, na wengine na wengine. Leo karafuu inakwenda mpaka tani dola 8,500, sometimes mpaka 9,000, lakini hatuna kwa sababu tunapiga siku tutakazalisha tani 7,000 pengine mara hii ndio tutakuwa tuna, lakini we don't have anything to export. Kwa kweli karafuu ndio iliyojenga nchi ile. Yes, 1971, hii ni record. 1971 serikali iliuza tani 62,000 za karafuu, 62,000 tons, na ikapata shilingi milioni 547, milioni 547 za mtu ukimuuliza milioni 547, sasa milioni 547, lakini kwa wakati ule what could 547 million could buy? Majumba ya Kilimani yale pale kuna apartments 403 yalijengwa kwa 15 million. 15 million, 403 apartments zile za Kilimani. Sasa hebu niambie, 547 million yangeweza kufanya kitu gani? Maanake sijui watu wa hesabu zingeweza kujenga majumba ya Kilimani yale, nadhani sijui mangapi, sijui mangapi, lakini that's what 547 million could buy. Haya mambo yako kwenye rekodi. Wakati ule tuliuza mafuta tu haya karafuu shilingi milioni 16. Unaweza kusema yale majumba yote ya Kilimani yalijengwa kwa mafuta ya karafuu tu, 16 million. Bata, mashudu, sijui mazao ya baharini, everything. Export portfolio yetu ilikuwa over 600 million shillings. Wakati leo we can, tunachouza ni service labda ya utalii, lakini wakati huo na sisi tunanunua even basic service, kwa sababu leo administration ya health services tumetafuta watu tuendeshe, tunamlipa dola, manake ana nini, anaendesha maabara za uchunguzi. Tumetafuta leo mtu wa kutuendeshea huduma zetu za maji, yeah. Hizo ni service ambazo ni basic, ulitegemea kwamba tumejenga capacity miaka yote hiyo. Maana Zanzibar huduma za maji, running water ziko for the last 150 years, lakini leo tumeshindwa. Health services we had the best. Ukisoma ripoti ya Uingereza ya mwaka 63, Zanzibar ikoje ikipewa uhuru, wanakwambia hao jamaa wanaweza kujitegemea 1963. Leo tunatafuta mtu wa kutuendeshea huduma za maabara. That is where we are. Tunatafuta mtu wa kutuendeshea bandari, unachosema. Ndio tuna na kesho kutwa tutatafuta mtu wa kutuendeshea umeme, sio generation, management ya 100, manake installed capacity yetu sasa hivi ni not more than 140 Megawatts, 140 megawatts. Consumption yetu sasa hivi 122 megawatts. Tunatafuta mtu atuendeshe 100, sio generation, distribution. That is where we are. Lakini leo ukija Zanzibar, kila mtu analalamika. You don't see the social fabric iliyokuwepo. It's deteriorating so very fast. Kwa hivyo hata ile Zanzibar brand inaondoka very fast.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah! Tuko live hapa.